Na ripoti kutoka kituo kikuu cha polisi mkoani Morogoro, ambapo jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mwanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Joseph kilichopo Kihonda manispaa ya Morogoro. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema kati ya hao watuhumiwa watatu, wawili ndio waliohusika katika tukio hilo, huku mmoja akishikiliwa kwa kitendo cha kuwapa pikipiki watuhumiwa na kwenda kutekeleza tukio hilo. Ikumbuke kuwa usiku wa kuamkia Aprili 16 mwaka huu, mwanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Joseph kilichopo Kihonda manispaa ya Morogoro alifariki mara baada ya kuvamiwa na watu wawili waliokuwa wamepakizana katika pikipiki na kisha kwenda kumnyang'anya simu yake. Katika harakati za kujitetea, kibaka huyo inadaiwa alichomoa kisu na kumjeruhi marehemu na kupelekea kupoteza maisha. Ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Mtakumbuka hivi karibuni tuliwafahamisha kuhusiana na tukio la mauaji ambalo lilitokea mkoani kwetu kuhusiana na binti yule mwanachuo. Kwa hiyo nipende tu kuwataarifu kwamba jeshi la polisi mkoa wa Morogoro baada ya tukio lile lilifanya upelelezi kama vile ambavyo tuliahidi, na kimsingi tumefanikiwa kuwakamata watu watatu ambao wanatuhumiwa kuhusika na mauaji ya Ajrat Shaban Mshamo ambaye alikuwa na umri wa miaka 22, mwanachuo wa mwaka wa tatu chuo cha Mtakatifu Joseph Kihonda. Hao waliokamatwa ni wa kwanza ni Tyson Oscar Eliakim, yeye huyu ana umri wa miaka 20, kazi yake ni bodaboda, mkazi wa Kihonda. Msingi yeye ndiye aliyetenda hili tukio. Lakini wamekamatwa watu wengine tena, Elias Joktan mwenye umri wa miaka 29, naye ni bodaboda mkazi wa Kihonda. Huyu kwa siku ile ndiye alikuwa anaendesha ile pikipiki ambayo huyu mtuhumiwa alikuwa ameipanda. Tumemkamata pia Frederick Richard Nongwa mwenye miaka 21, huyu ni dereva, yeye huyu ni mkazi wa Kihonda na huyu ndiye aliyewakodisha pikipiki ambayo ni MC 285 EDX aina ya Ujue, nayo pia tumeikamata na tunaendelea na uchunguzi zaidi kusudi kukamilisha vigezo vile vya kisheria. Kwa jeshi la polisi na washukuru sana wananchi walioshiriki katika kutoa taarifa na kuwezesha kukamatwa kwa watuhumiwa, na tunaendelea kuwaomba wazidi kutupa ushirikiano kwenye matukio mengine yanapokuwa yanatokea, na sisi tunawaahidi tu uaminifu na utunzaji wa siri, na mwisho wa siku tutapata mafanikio. Lakini tutoe wito kwa wananchi na hasa wazazi kusimamia malezi na maadili ya vijana wao ambayo yatakuwa yanawaelekeza vizuri namna ya kutafuta mali na kujipatia kipato kwa njia ambazo ni halali. Ukiangalia umri wa hawa vijana hawa, marehemu mwenyewe ana miaka 22, lakini hao watuhumiwa mmoja na miaka 20, mwingine 21, mwingine 29. Kwa hiyo ni umri ambao ni vijana wanatakiwa kufanya kazi halali wapate kipato, lakini badala yake wanafanya matukio au mambo ambayo ni yanakengeuka kutoka kwenye maadili na kusababisha fadhaa kwenye jamii, kama ambavyo tumeona jamii kuwa imesikitika baada ya kifo cha yule binti ambaye alikuwa anajitafutia maisha kwa njia ya elimu. Kwa hiyo basi nitoe wito tu wazazi wasimamie malezi ya watoto wao, lakini vinginevyo watakumbana na mkono wa sheria na wataishia huko kwenye mikono ya. Kama nilivyosema, nimewashukuru wananchi. Yaani wako watu ambao walikuwa na taarifa na kimsingi wamezitoa hizo taarifa kwa wakati, na hizo taarifa ndizo zilizotuelekeza. Lakini pia na sisi wenyewe ukaguzi mzuri tu wa tukio, sababu kama mtafuatilia kwenye tukio pale kuna vitu ambavyo vilibaki na ndivyo vimesaidia kutuongoza kuweza kumpata mtuhumiwa. Lakini kubwa ni wananchi. Wananchi wale majirani wametoa taarifa nzuri na sisi tumeifanyia kazi kwa wakati na tumefanikiwa.
Lakini kamanda, baada ya kuwakamata mliwahoji wao lengo lao lilikuwa ni nini? Kwa sababu mambo ni mengi ambao watu wanazungumza.
Huyu tumefanikiwa kumkamata usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado tunaendelea na mahojiano. Lakini hata wale vijana walieleza tu wale waliovamiwa kwamba alianza kupora simu. Kwa hiyo kwa haraka haraka unakuta motive ilikuwa ni ukabaji, yani simu, wizi wa kutaka kujipatia kipato. Na ndio maana nimetoa wito kwamba wazazi wafundishe vizuri watoto wao maadili mazuri, njia sahihi za kujipatia kipato.